Shwela. Sawa, tulia. Mimi hapa nikitoka atakuja mwenyekiti wetu wa kina mama, alafu amlete Mheshimiwa Heche. Sasa hapa katikati kuna shimo na watu mko barabarani. Sogeeni hapo pajae hapo katikati hapo. Ili mimi nipate nyomi hapa ili nikemee mapema. Oya nyuma huko masela vipi? Sogeeni hapo katikati. Je, sogeeni hapo pajae hapo. Emoshi mko. Oya masela vipi hapo? Mkutano umefungwa kama hatutaki kusogea. Peoples. Ndugu zangu, mimi naongea nyumbani. Na jana nilitamani sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti niwe na wewe nyumbani Hai, kwa sababu ndiko nilikozaliwa, lakini kifua changu hakikuwa kizuri sana. Hiyo gari vipi, nafanya nini huko? Zinatumika? Basi weka hapa hapo isumbue watu. Lakini leo nikasema nitakuja Moshi kwa sababu ni nyumbani, na nashukuru viongozi wote. Chama hiki toka kimeanzishwa na mimi nikaingia, watu ambao wamekufa, kuvunjika miguu, kutoka macho, kwenda jela, kufilisika kwa sababu ya kupigania mageuzi, makaburi yake hayahesabiki. Hayahesabiki. Mimi nimezika watu wengi sana kupitia chama hiki. Nimezika marafiki zangu, nimeuguza watu wengi, nimepigwa bomu Arusha wakafa watu, watu wengi wameenda magereza. Kuna watu leo hawaajiriki serikalini kwa sababu ya kupigania mageuzi. Kuna watu leo wameshindwa kuwa mamilionea kwa sababu ya kupigania mageuzi. Kuna watu ambao ndoto zao za kuoa na kuolewa zimevunjika kwa sababu walikuwa mbele ya kazi hii. Alafu kuna watu wanaleta mizaha. Na sisi Wachaga ama watu wa mkoa wa Kilimanjaro Kaskazini tunapaswa kuwa makini sana. Lyatonga alituuza, na kwa muda mrefu sana watu wa kaskazini huwa wanaonekana kama watu wanaojitenga. Uongo. Na hata chama chetu wakati kinakuwa kilipigwa vita ni chama cha Wachaga. Mimi wakati naingia kwenye kampeni za kumsaidia Lissu, mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, nilimwangalia Lissu. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti Mbowe ni Machame, ni Mchaga, lakini katika demokrasia niliamini katika Lissu na sioni aibu, sijisikii vibaya. Naweza nikasema mbele ya Mungu nilifanya uamuzi wa kimungu na uamuzi wa baraka kuliko wakati wowote katika maisha yangu ya siasa. Nafahamu tabia za watu wa nyumbani, ila inapokuwa kweli na haki, siogopi jambo lolote kwa mtu yoyote wa cheo chochote, kwa sababu tulipowaita watu kwenye maandamano mbele, tuliwaambia tunapigania haki. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda polisi lockup zaidi ya mara 150. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimekoswa kuuawa mara 3. Nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda mahakamani idadi siwezi kukumbuka. Nimeenda magereza mara nyingi. Sikuwa natafuta ubunge ili kiwe cheo cha kuja kuweka mataji msibani. Ni platform ya kupigania watu na haki, na ndo sababu naitaka katika maisha yangu katika kazi hii ya siasa. Yoyote atakaye kwenda kinyume na masuala ya msingi na haki, na alipeleka wenzake mbele, watoto wenzake wakauawa, wakachinjwa, tulipeleka watu mbele kwa imani, nendeni mkapiganie haki.
Tulisema maneno hayo, nyuma yetu tulikuwa tunaanza biashara na maisha ya watoto wetu kwa damu za watoto wengine. Laana impate yoyote na familia yake mpaka kizazi cha nne kikalaaniwe. Nasema hivyo, kama ni baba yako, laana ikampate baba yako. Kama ni mama yako, ndugu zangu wote hawa wote wanaotuamini hawa hawajawahi kupata maslahi. Mimi naweza nikasema nimekuwa mbunge miaka 10. Mwenyekiti Mbowe amekuwa mbunge miaka 15. Amekuwa kiongozi wa kimrasmi wa upinzani bungeni. Mimi nimeongoza maandamano, watu wamekufa. Mimi nimeingiza watu kwenye siasa, watu wamekufa. Nimefika marafiki zangu, leo naongea nyumbani. Yoyote mwenye mpango wa kuoa haki na msingi na madhumuni ya chama hiki, katika jina la Yesu ukafe wewe na familia yako. Nasema hivyo kwa sababu najua mambo mengi kuliko nyie, na ikifika wakati natakiwa kusema, nitasema zaidi. Wananchi wa Moshi, lindeni heshima ya kanda yetu. Mimi tukionekana sisi ni wabaguzi, kwamba sisi tu ndio tunatakiwa, Lyatonga aliharibu kidogo heshima yetu, kajiunga na CCM huko, akafanya mambo ajabu ajabu huko. Heshima hii hatutailinda kwa sababu yetu, tutailinda kwa hadhi ya watu wa Kilimanjaro ambao ni waasisi wa mageuzi kama wakina Mtei, ya kwamba tutapigania haki na utu wa nchi hii, sio kwa sababu ya pesa, ila ni kwa sababu tumeona nchi inahitaji kubwa la kubadilika. Sasa kuna chama kimeanzishwa, chama cha serikali cha ubwabwa, chama cha ubwabwa. Jana nimeona msemaji wao mmoja wameanza kutengenezea kitu kinaitwa hadhi. Makamu mwenyekiti, nimeambiwa utasikia hata viongozi wao wanakamatwa kimkakati waonekane kama ni wapigania haki ili kukijengea huruma na hadhi. Kilimanjaro, sikieni, hata mimi nikikengeuka leo nikaenda kwenye chama hicho, nikaja kwenye mkutano Moshi, usiende kuwasomea, usiende kwenye huo mkutano kwa sababu wanatafuta picha ili waonekane wanaungwa mkono. Na kwa nini kimetengeneza hicho chama? Nisikilize. Watu wote waliotoka, wachache sana, wachache sana, wote waliotoka hawaendi ACT, hawaendi CUF, hawaendi chama kingine, wanaenda kwenye chama ambacho hakina hata ofisi moja katika mikoa yote. Ni kwa sababu ni chama cha serikali. Maana yake nini? Wanakitengenezea kitu inaitwa hype. Serikali ikiingia kwenye uchaguzi bila Chadema kuwepo, huo uchaguzi kimataifa utakosa kitu kinaitwa legitimacy, uhalali. Ukikosa uhalali wa uchaguzi, serikali ya Tanzania itatengwa na jumuiya za kimataifa. Ndio sababu wanaionyesha ulimwengu wa kimataifa kwamba Chadema imepasuka, kwamba Chadema imepasuka na watu wote wamekwenda Chauma. Na ndio sababu wanatafuta mgombea kutoka ndani yetu. Aidha pengine alikuwa kiongozi mkubwa ndani yetu, ili chama hicho wakitengenezee hype, kitapewa hela kiruke na helikopta, kitapewa hela ya magari. Swali la msingi, chama hakina ruzuku, chama hakina hata ofisi moja. Wamepata wapi pesa? Nchimbi anajua hizo pesa wamezipata wapi.